بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده ربي لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدى هدى محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أيها الناس عباد الله، يقول ربنا سبحانه وتعالى في كتابه: يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. إخوة الإيمان، حفظكم الله تعالى جميعا وسدد على الحق خطاكم. Ndugu zangu, baada ya kumhimidi Allah Jalla wa Ala na kumswalia kipenzi chetu mtume wetu Muhammadin alayhi afdalu salati wa atamu taslim, hatuna budi kumhimidi Allah Jalla wa Ala kwa nyingi miongoni mwa neema ambazo ametujalia sisi. Wa a'dhamuha alhidayatu lilislam, na kubwa katika neema hizo ni Allah Jalla wa Ala kutupa tawfik ya kuifuata njia ya sawa, at-tariqa al-imaniyya, tariqatu al-iman, njia ya iman, kumwamini yeye Allah Jalla wa Ala. A'zam ni'am manna Allah Jalla wa Ala alaina.
Nami katika fursa hii insha Allahu jalla wa ala nitaitumia kukumbushana katika neema, miongoni mwa neema kubwa baada ya hiyo ya hidayah, baada ya kuwafikisha juu ya uongofu, kuifuata njia aliyoiamuru Allah subhanahu wa ta'ala biqawlihi wa anna hadha sirati mustaqiman fattabi'uhu. Baada ya kutupa Allah jalla wa ala tawfiq ya kudumu katika aya hii na maamrisho yaliyomo ndani ya aya hii, fathamma ni'ma adhima baada hadhihi ni'ma, iko neema nyingine, nayo ndiyo itakuwa mzunguko wa wasia wangu kwenu na kumuomba Allah subhanahu wa ta'ala anifae mzungumzaji kwa wasia huu pia. Ibadallah, inna baina an-nasi ilaqat yata'allaqun ba'dhum ba'dha, kama anna bainahum silat yattasilu qulubu ba'dihim ba'dha, wa anna bainahum rabitat tarabatat qulubu ba'dihim ba'dha, wa anna Allah subhanahu wa ta'ala bimannihi wa karamihi wa fadlihi wa ihsanihi man ala ibadihi almu'minin المخلصين له جل وعلا بأعظم وأشرف وأنعم وسيلة يتصل بعضهم بعضا، وأعظم صلة اتصلت قلوبهم وقلوب بعضهم بعضا لله سبحانه وتعالى. Iko wazi ya kwamba baina ya watu kuna mafungamano ya aina mbalimbali, kama ambavyo kuna mwingiliano baina yao kwa sababu hii na ile. Wako wenye mafungamano kwa ajili ya nasab, na wengine wamefungamana kwa ajili ya biashara, wengine kwa ajili ya utaifa, wengine kwa ajili ya lugha, wa halumma jarra. Lakini Allah jalla wa ala amewaneemesha waja wake waumini, wale wateuzi katika waja wake, kwa mafungamano makubwa, mafungamano matukufu ambayo tuaddu ni'ma min a'zami an-ni'am ala almuslimin. Mafungamano yenye kuzingatiwa ni miongoni mwa neema kubwa ambazo Allah jalla wa ala amewaneemesha waja wake waumini. Ala ibadallah, hiya ilaqatun diniyya al-imaniyya al-islamiyya, yalaha min ilaqa wa yalaha min ni'ma. Mafungamano ya kidini, mafungamano kwa ajili ya Uislamu, mafungamano ambayo rabiti yake ni kalima la ilaha illa Allah. Yalaha min sila, ni mafungamano mazuri yaliyoje. Ikawa Allah subhanahu wa ta'ala amesimika katika moyo wako, baina yako na ndugu yako, hamjapendana wala hamjashikana, hamjasaidiana isipokuwa kwa ajili ya la ilaha illa Allah. Annahu imru'un yuhibbu Allah wa rasulahu fa anta ahbabta lidhalik. Ya laha min alaqa ibadallah, ni mafungamano yenye uzuri ulioje. Yajibu alaina an nahmad Allah tabaraka wa taala fi kulli halin wa hin. Hatutakiwi sisi kughafilika kumhimidi Allah jalla wa ala kwa sababu ya neema hii kubwa ambayo la tuadiluha ni'ma ba'da alislam. Hakuna neema ambayo italingana nayo sawa baada ya tawfik ya Uislamu.
Allah jalla wa ala hili hakuliwacha hivi hivi, kutuonesha sisi waja wake kwamba ni katika neema kubwa ambazo tunatakiwa sisi kumtaja na kumtukuza Allah jalla wa ala katika kila wakati. Kwa sababu ya neema hii akalisimbulia kwetu sisi waja wake. Udhkuru qala Allah tabaraka wa taala fil Anfal, law anfaqta ma fil ardi jami'an ma allafta baina qulubihim walakin Allah allafa bainahum innahu azizun hakim. Allah jalla wa ala kuonesha kwamba hii ni neema kubwa, akaitaja kwa kujisifu kwamba yeye ameweza kulifanya hilo peke yake, wa annahu lam yakun ahad biqiyam ala mithli hadha illa Allah subhanahu wa ta'ala, na kwamba haikuwezekana kwa yeyote ambaye angeweza kulisimamia hili tofauti na Allah subhanahu wa ta'ala. Anamwambia mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, baada ya neema ambayo aliwajalia Waislamu ya kuungana baada ya mizozo iliyokuwa baina yao, almuhajirin wal ansar ba'dhum ba'dha. Allah jalla wa ala anamwambia mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, al-khitab lilmuslimin, wa alafa baina qulubihim. Allah jalla wa ala yeye ndiye aliyewaunganisha baina ya nyoyo zao. Wewe Muhammad, law anfaqta ma fil ardi jami'an, la ungelitoa vilivyomo ardhini vyote, usingeliweza wewe kuwaunganisha hawa. Uwape mali ulizo nazo na zingine, na hivyo ulivyo navyo na vingine, wape ili waungane kwa mfano wa muunganiko huu, usingeliweza wewe. Walakin Allah alafa bainahum, lakini Allah jalla wa ala yeye kwa uwezo wake amewaunganisha wao, wakawa ni ndugu. Fa asbahtum bi ni'matihi ikhwana wa kuntum ala shafa hufratin minan nar fa anqadhakum minha kadhalika yubayyinu Allahu lakum ayatihi la'allakum tahtadun. Al-Imran. Allah subhanahu wa ta'ala kukariri na kusisitiza hili alilolisema, anatueleza pia katika surat Ali Imran, wa'tasimu bihablillahi jami'a wala tafarraqu wadhkuru ni'matallahi alaykum idh kuntum a'da'an al-aya. Nakumbukeni neema ya Allah iliyopo juu yenu pindi mlipokuwa ninyi ni maadui, lakini Allah jalla wa ala akawaunganisha. Asbahtum bi ni'matihi subhanahu wa ta'ala alwahid, kwa neema yake Allah subhanahu wa ta'ala pekee, ikhwanan, mkawa ninyi ni ndugu. Tataakhun ba'dukum ba'dha, mkawa mnapendana baadhi yenu kwa baadhi, baada ya neema ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ibadallah, alhubbu fillah wal ukhuwa fillah ni'ma adhima la ta'diluha ni'ma. Kupendana na kufungamana undugu kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala, hii ni neema ambayo hakuna neema yenye kulingana nayo sawa. Wallahu almuwaffiq. Alhamdulillahi rabbil alamin wal aqibatu lil muttaqin wala udwana illa ala adh-dhalimin. والصلاة والسلام الأتمان الأكملان على البشير النذير والسراج المنير نبينا وحبيبنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين، وبعد. إخواني في الله، الأخوة لله وفي الله لها فضائل عند الله جسيمة. أخوة na kushikana kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala una mbele za Allah subhanahu wa ta'ala fadhila nyingi mno. Yatotosha tu Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam ameyasifu mapenzi na undugu kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala kuwa ni anwani ya iman. Yule ambaye kuna katika nafsi yake mapenzi kwa ajili ya ndugu yake kwa sababu ya Allah subhanahu wa ta'ala, Fa fi qalbihi khaslatun min al-iman, kuna katika moyo wake sehemu ya iman. An Anas ibn Malik radhiyallahu ta'ala anhu kama fi sahihain anna an-nabiy sallallahu alayhi wa alihi wa sallam qala thalathun man kunna fihi wajada halawata al-iman, an yakuna Allah wa rasuluhu ahabba ilayhi mimma siwahuma, wa an yuhibba al-mar'a la yuhibbuhu illa lillah, wa an yakraha an ya'uda fil kufri kama yakrahu an yuqdhafa fi an-nar. Shufu hadhihi al-mahabba, yule mwenye kumpenda nduguye kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala, ikawa hampendi yeye isipokuwa kwa ajili ya Allah jalla wa ala, basi Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam anathibitisha ya kwamba huyu amedhuq halawa al-iman, ameonja ladha ya iman. Bali anasema sallallahu alaihi wa alihi wasallam, la yu'minu ahadukum hatta yuhibba li akhihi ma yuhibbu li nafsihi, haitakamilika imani ya mmoja wenu, la yu'minu ay la yastakmil imanu, haitakamilika imani ya mmoja wenu mpaka awe anampendelea nduguye kile anachokipendelea yeye katika nafsi yake. Almahabba lillah. Wa an Abi Umama radiyallahu ta'ala anhu kama inda al-Imam Abi Dawud radiyallahu ta'ala anhu wa rahimahullahu ta'ala, anasema qala an-nabiy sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, man ahabba lillah wa abghadha lillah wa a'ta lillah wa mana'a lillah faqad istakmala imanuhu. Yule ambaye kupenda kwake ni kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala, na kuchukia kwake ni kwa ajili ya Allah jalla wa ala, kutoa kwake ni kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala, kama vile kuzuia kwake kupo kwa ajili ya Allah jalla wa ala, basi huyu imekamilika imani yake, imekamilika iman. Wa hadha fi dunya ibadallah, wama inda Allah min almahabba as-sadiqa al-imaniyya adhim. Yaliyoko mbele za Allah subhanahu wa ta'ala ni mengi na makubwa ambayo sisi tunayahitajia kwa kiasi kikubwa, bali sa'i zetu na jitihada zetu zote za ibada ni kwa ajili ya mambo hayo. Isma'u madha yaqulu an-nabiy sallallahu alayhi wa alihi wa sallam an Abi Hurairah fi as-sab'ati alladhina yudhilluhum Allah yawm al-qiyamah yawma la dhilla illa dhilluh, فعدهم النبي صلى الله عليه وآله وسلم إلى قوله ورجلان تحابا في الله اجتمعا عليه وتفرقا عليه ممن يظلهم الله يوم القيامة يوم لا ظل إلا ظله. Watu wa saba, aina saba za watu Allah jalla waala atawafunika kwa kivuli chake pekee yauma alqiyama, siku ambayo hapata kuwa na kivuli zaidi ya hicho. Akawataja Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam mpaka akataja watu wa aina hii, akasema rajulan, watu wawili, tahabba fillah, ambao wamependana kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala, ijtamaa alayhi, wakatangamana pamoja, wakakusanyika kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala, watafarraka alayhi, na wakatengana kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Hawa wataneemeshwa na neema ya kivuli pekee cha Allah subhanahu wa ta'ala. Ya laha min mahabba ibadallah, ni mahaba yenye utukufu kiasi gani! Bali ndugu zangu, lilmutahabina fillah manazil inda Allah subhanahu wa ta'ala yaghbituhum an-nabiyyuna wash-shuhada. Wana wenye kupendana kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala mbele za Allah, nafasi pekee ambayo mpaka manabii na mashahidi wanawaonea wivu, alghibta, wanatamani lau pamoja na daraja za nubuwa na shahada walizonazo, lau wangelikuwa na hizo pia. Na haina maana kwamba hawana. Allah subhanahu wa ta'ala kupitia Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, kama fi hadithi Umar radiyallahu ta'ala anhu inda al-Imam Muslim, almutahabuna fillah Lahum manazil inda Allah yaghbituhum an-nabiyyun wash-shuhada. Wana wenye kupendana kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala, nafasi ambayo manabii na mashahidi wanawaonea wivu. Ni nafasi kubwa kiasi gani? Lakini sababu ya kufikia daraja hiyo ni al-alaqa al-ukhuwa al-imaniya, ni undugu wa kweli wa kiimani na mapenzi ya kweli ya kiimani ya kidini, isiyo mafungamano baina yetu isipokuwa kwa ajili ya radhi za Allah subhanahu wa ta'ala, kama ambavyo haitakikani kuwa kutengana baina yetu isipokuwa kwa ajili ya kutafuta radhi za Allah subhanahu wa ta'ala. Ikhwata al-iman, usikum wa iyaya bitaqwa Allah azza wa jalla wal muhafadha ala hadhihi an-ni'ma al-'azima allati mannaha Allah tabaraka wa ta'ala alaina lil-ukhuwati fillah. Nawahusia pasi na kuisahau nafsi yangu kumwogopa Allah jalla wa ala, lakini pia kuichunga hii neema ambayo Allah subhanahu wa ta'ala ametuneemesha sisi kwayo, na wala tusipupie katika asbabu ambazo zinaweza zikaitokomeza neema hii baada ya Allah subhanahu wa ta'ala kutukirimu kwa umoja na undugu na mapenzi kwa ajili yake, tukawa tena ni maadui baada ya hapo. Na miongoni mwa mambo ambayo yanaweza yakaondoa mapenzi baina ya watu ameyataja Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, nitayataja baadhi yake kwa ajili ya ishara tu. عند الإمام مسلم من حديث أبي هريرة رضي الله تعالى عنه وأرضاه أنه يقول: قال النبي صلى الله عليه وآله وسلم: ولا يبيع بعضكم على بيع بعض وكونوا عباد الله إخوانا. المسلم أخو المسلم، التقوى هنا، ويشير إلى صدره ثلاث مرات بحسب امرئ من الشر أن يحقر أخاه المسلم. كل المسلم على المسلم حرام دمه وماله وعرضه. La Waislamu tungeli hifadhi maneno haya, hifadhi ya kuyafanyia kazi, basi kama sio kwisha ungepungua kwa kiasi kikubwa uadui baina ya watu. Allah subhanahu wa ta'ala angetuzidishia neema hii ya undugu wa kweli na mapenzi ya kweli kwa ajili yake Allah subhanahu wa ta'ala. Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam kwa ajili ya kuichunga neema ya mapenzi na undugu kwa ajili ya Allah akatuongoza juu ya mambo ambayo kuyaingia mambo hayo ni kuiharibu neema hii ili tusiyafanye. Akatuonya Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam biqauli la tahasadu, msihusudiane, tabia mbaya ambayo inaleta uadui baina ya watu, msifanyiane hasad. Wala tanajashu, wala msipandishiane bei katika biashara, mfano wa wale ambao hawana haja ya kununua bidhaa kisha wakaamua kwa makusudi kupandisha gharama ya ile bidhaa ili anayetaka kununua hasi asiiweze. Taarifuna almunajasha, lakin la tabaghadhu, msifanyiane bughd, msichukiane, msikiane chuki. Wala yabi' ba'dukum ala bay' ba'd, wala wasiuze baadhi yenu juu ya biashara ya wengine. Mwenzako amepatana na mteja, pengine anakaribia kuuza, ukaja ukaingia kati kuharibu biashara ya ndugu yako. Mimi ninayo bora zaidi ya hiyo, nitakuuzia kwa thamani ya chini zaidi ya hapo. Akaacha. An-Nabi sallallahu alayhi wa alihi wasallam yanhana an dhalikum. Mtume alayhi salatu wasalam anatukomesha sisi na tabia hizi kwa sababu zinaondoa mapenzi baina ya ndugu. Ijapo ukizaliwa baba na mama mmoja, huondoa mapenzi yale, mafungamano ya Kiislamu yanaweza yakatoweka. Akatuonya kwa Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, kisha akatuambia wakunu ibadallahi ikhwana, na kuweni enyi waja wa Allah, kuweni ndugu. Tataawanuna ba'dukum ba'dha, mkawa mnasaidiana baadhi yenu kwa baadhi nyingine, msichukiane. Almuslim akhu almuslim, muislamu ndugu yake muislamu, la yadhlimuhu wala yahqiruhu wala yakdhibuhu. Muislamu ndugu yake muislamu hamdhulumu wala hamdhereu wala hamzushi uongo wala hamuongopei. Attaqwa hahuna, Ucha Mungu uko hapa. Na Mtume alayhi salatu wasalam akiyasimulia hayo anaashiria katika kifua chake, kisha akasema bihasbi mri'in minashar, yamtosha mtu kuwa ni katika watu wa shari, an yahqira akhahu almuslim, kumdharau ndugu yake Muislamu. Almuslimu ala almuslim haramun damuhu wa maluhu wa irduhu, Muislamu kwa Muislamu mwenzake ni haramu kuimwaga damu yake, wa maluhu, na ni haramu kuichukua mali yake pasi na haki, wa irdhuhu, kadhalika ni haramu kuiharibu heshima yake. Kwa nini? Kwa nini utoeshe heshima ya mwenzako? Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam baada ya kufahamu kwamba haya mambo yakitokea kwenye jamii yoyote hakuna mahaba yatakayodumu, akatuonya nayo ili sisi tusiwe ni miongoni mwa hao. Naomba Allah subhanahu wa ta'ala bimannihi wa karamihi wa fadlihi wa ihsanihi an yaj'alana min almutahabbina fihi wa min almutahabbina lijalalihi jalla wa ala, kama annana nas'aluhu subhanahu wa ta'ala an yahdina lilislam was-sunnah wa yuwaffiqana wa yumitana ala alislam was-sunnah, wa nas'aluhu subhanahu wa ta'ala an yarzuqana 'ilman nafi'a wa rizqan tayyiban wa 'amalan mutaqabbala.